Kuna msanii mwingine inawezekana akaondoka WCB. Ni nani? Haijatajwa wala kufahamika bado. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Mkubwa Fella kupitia interview ambayo ameifanya kwenye kipindi cha Refresh cha Wasafi TV.
Sasa nisije nikawakwama kuwasaidia wengine eti kuna wengine walitenda. Mfano mdogo, juzi nilimuuliza Nasibu Abduli, bwana vipi na huyu anayeondoka kakudhulumu? Akaniambia mziki bwana, Bongo Flava nishaijua. Nikamwambia ndo natakiwa hivyo.
Yupi huyo anaondoka?
Nishamaliza, na wewe pigia mstari. Tuendelee kwingine. Ikuwepo kutoka kufanyaje ni kukua kwa wasanii. Sasa nisije nikawakwama kuwasaidia wengine eti kuna wengine walitenda. Mfano mdogo, juzi nilimuuliza Nasibu Abduli, bwana vipi na huyu anayeondoka kakudhulumu? Akaniambia mziki bwana, Bongo Flava nishaijua. Nikamwambia ndo natakiwa hivyo.
Sasa hapa Mkubwa Fella ambaye ni miongoni mwa managers wa WCB na Diamond Platnumz anathibitisha kwamba kuna msanii mwingine anaondoka WCB. Ni nani? Ameshindwa kumtaja. Lakini mtandaoni tetesi zilizopo ni kwamba RayVanny inadaiwa kwamba ndiye anayeondoka WCB, na wengi wameanza kuangalia hata lifestyle yake sasa hivi kidogo kama ameanza kwenda mwenyewe mwenyewe, na unaelewa kuwa ana lebo yake Next Level. So maybe inawezekana ikawa ndio huyo ama mwingine, ila kwa hii taarifa ya Mkubwa Fella inathibitisha kwamba tayari kuna uwezekano huu ama hizo taarifa ni za kweli kuwa kuna msanii mwingine anaondoka WCB. Pigia mstari, hiyo ni kauli ya Mkubwa Fella baada ya kushindwa kulitaja jina la msanii ambaye anatajwa kuondoka kwenye lebo hiyo. Tayari Harmonize alishaondoka, Rich Mavoko alikuwa wa kwanza, na sasa hivi inawezekana ndo hivyo msanii wa tatu mwingine kutoka WCB anaondoka. Ni nani? Unadhani ni nani kwa haraka haraka kwa kuchekecha?
Kwa kuchekecha. Unajua kama ulivyosema, ukiangalia tuanze na kama kwa mfano Mbosso. Mbosso ukiona mimi kwa Mbosso sioni, nikiangalia jinsi ambavyo anaishi, muone ukaribu na WCB bado ile bondi ipo, lakini kwa Lavalava vile vile sioni kama kuna nafasi kubwa kwa sasa kwa Lavalava kuondoka WCB, lakini kwa Queen Darleen vile vile sioni, muone, kwa sababu unaelewa ile bondi ambayo Queen anayo na WCB. Kwa RayVanny naweza kuweka maswali mengi sana, kama vile ulivyosema wewe, ukiangalia maisha yake mtandaoni amekuwa ni mtu wa kuishi peke yake hivyo yani, lakini pia ukiangalia mwaka mmoja nyuma, miaka miwili nyuma, RayVanny alikuwa akisupport sana kazi za Wasafi. Ikiwa msanii ametoa kazi utaona kabisa ana support kwa asilimia kubwa. Kila kitu ambacho anakifanya Diamond lazima RayVanny akisupport kwa asilimia zaidi ya 100. Angalia right now kwenye page yake hakuna hata siku pengine ameposti kampuni mpya ya kubeti ya Diamond, Wasafi Bet. Unaona kabisa hapo hajaposti chochote kupitia page yake. Kuna kazi nyingi.
Fahamike, kwenye swala la kuposti tangazo la Wasafi Bet, yeye yupo kwenye ile list ya wasanii ambao walitakiwa kuipromote Wasafi Bet. Kwenye ile tangazo picha ya RayVanny pia ipo, na hata ile siku walitambulishwa pale, I mean siku ambapo Diamond ana izindua na nini, RayVanny walisema kwamba amepata, ana kazi anafanya, ana shoot sijui kitu kama hicho, kwa hiyo alishindwa kufika. Lakini angalia hata kuposti kwenye page yake kuifanyia promotion Wasafi Bet, hafanyi hicho kitu kama wengine ambavyo wanafanya, Zuchu, Mbosso, Diamond mwenyewe na Queen Darleen na wengine ambao wametajwa ama wapo katika hiyo tangazo, au sio? So kama unavyosema inaashiria kwamba maybe yeye ndiye ambaye anaondoka hapa, na ndio maana sasa hivi ameshaanza kutengeneza maisha ya kivyake vyake na lebo yake ya Next Level.
Yeah, ni kweli. Na ukiangalia pia hapa katikati kuna wasanii wa Wasafi wameachia kazi, Lavalava, Mone, Mbosso, lakini ile support ambayo RayVanny anaitoa pia kwa ndugu zake hao Wasafi sio ile ambayo ilikuwa zamani inafanyika. Pitia kwenye page ya RayVanny utaelewa kile ambacho na kimaanisha. So amekuwa na maisha yake mwenyewe ya peke yake kwenye kusupport vitu kama hivyo. So mambo kama haya yanafanya watu waanze kuwa na maswali mengi sana, na haijaanza leo, imeanza muda mrefu kuona pengine RayVanny sasa hivi anakwenda kujitoa na kujitegemea mwenyewe. Mkubwa Fella ameongea hapo, kwa hiyo ni wazi kabisa tukiangalia maisha ambayo RayVanny anaishi, lakini pia kile ambacho amekiongea Mkubwa Fella, tunapata majibu ya maswali.
So tusubiri kuweza kuona kama ni wakati utafika sahihi wa kuliweka wazi hili, tutajua, lakini kwa asilimia kubwa kuna uwezekano kwa RayVanny akawa ndio anahusika hapa, ambapo ametajwa na Mkubwa Fella hapa. Yeah.
Nipitie baadhi ya comments ambazo zipo kwenye pages zilizoshare hii story ya RayVanny. By the way, hapa anazungumzia hiyo video ya Mkubwa Fella akiwa anazungumza. Nimemtaja RayVanny kwa sababu ndo tunayemzungumza sana. Huyu mmoja ameandika RayVanny huyo anakwenda. Mwingine ameandika ni mimi ndio naondoka. Kama mtu anaona amekuwa utamfanya nini? Kuondoka ni jambo zuri, akajenga himaya yake pia, tuwe na mfalme wa nne, itapendeza. Harmonize, Diamond, Kiba, RayVanny, Marioo. Mwingine ameandika WCB. Anyway, ametusi hapa. Oya, ina maana hamuoni hawa kuwa mimi naimba sana, mbona mnachukulia poa? Sawa. Mwingine ameandika Lavalava akiondoka hakuna shida, anaangusha lebo. Sawa. Mwingine anasema anatuchezea akili. Mwingine ameandika atakuwa Lavalava huyo jamani, obviously ni RayVanny, hakuna mwingine. Mwingine ameandika kituo kinachofuata ni Next Level Music. Mwingine ameandika, mwingine anasepa tena, umepata hii habari kweli? Anamtag rafiki yake hapa. Mwingine ameandika Lavalava, naye huyu kaandika Lavalava. Wengi nao wanaandika Lavalava hapa. Mwingine anasema Zuchu huyo, alafu akacheka. Of course Zuchu hawezi kusema anaondoka sasa hivi. Nikicheka sana mwenzenu wa sawa. Na wengine wengi sana ambao wanaendelea kuweka mitazamo yao kutokana na hiki ambacho Mkubwa Fella amekizungumza. Sijui, tusubiri tuone, sababu yanaanzaga hivi hivi. Hata kwa Harmonize unakumbuka zilianza tetesi fukuto za hapa na pale na nini. Baadaye yeye mwenyewe akaanza kujitenga kwenye shows za Wasafi, anaenda na basi lake mwenyewe na genge lake mwenyewe la Konde Gang. Baadaye mdogo mdogo akaenda kwenye interview ya mwisho wa Wasafi ile akasema kwamba no, tuko fresh na nini, lakini kumbe ndani tayari moto ulikuwa unachemka. Baadaye tukaona anafuta baadhi ya details pale kwenye bio za WCB na nini, ile signed under WCB ikawa inaondolewa mdogo mdogo. Mwisho wa siku ikaja kuwa official Harmonize hayupo tena WCB. Na sasa tetesi zimeanza kwa RayVanny. Tusubiri tuone kama itakuja kuwa ni kweli, lakini so far hicho ndicho ambacho wengi wanakizungumza, na nimekutana na tetesi moja za pesa sijui na nini, inasemekana hivyo, ingawa hatuta disclose hizo kwa sababu ni za ndani sana, mambo ya ndani sana ambayo sio sawa mpaka yawe official, lakini tusubiri tuone vile ambavyo itakuwa. Ila
Hapo kwenye masuala ya pesa, kama ikitokea msanii yoyote pale Wasafi akajitoa, lazima pesa itoke. Yaani lazima, unajua mikataba eh? Kwa hiyo inawezekana lazima mpunga umwagike mzee.
you never know, labda mkataba umeisha.
Of course mkataba ukiisha inawezekana pia. Unajua kingine kwenye kampuni hizi, naweza mkataba kama umeisha, lakini pakawa pia pana mazingira ya wewe pia kutoa hela.
Masuala ya kununua haki miliki zako, kwa mfano YouTube labda kumiliki zile nyimbo zote na nini, you never know, ni vitu ambavyo nadhani vinakuwepo kwenye mikataba. So sijui mkataba wake ukoje ama mikataba ya wasanii wengine waliobaki WCB ikoje. Anyway, tutapenda kusoma mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments. Unadhani ni nani ambaye anaondoka WCB? Mkubwa amethibitisha kwamba kuna msanii anaondoka. Wewe unadhani ni nani? Tuandikie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe tembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.